Okay, kama kawaida kazi yangu mimi ni moja tu, kukuletea udaku, wala sina baya wala nini. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Hii ni picha ambayo ameiposti Nay wa Mitego True Boy kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo amemposti mrembo mwanamuziki wa kike kutokea nchini Tanzania, tunamfahamu huyu Sarafina aka hitmaker wa Upo Nyonyo Upo Titi. Sasa ukiangalia hii picha, by the way, ni picha ya moto sana, hot picture kutokea kwa mrembo Sarafina. By the way, Nay wa Mitego amepost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na ameweka alama za vikopa na kuonyesha kwamba amevutiwa na hii picha. Sasa kuna maswali mawili, nimejaribu kupitia comment za wadau hapa, inaonekana kama labda Nay wa Mitego yupo kwenye penzi na Sarafina ama amempenda Sarafina sana japokuwa hajamwambia. Sasa kuna mawili, either yuko kwenye penzi na Sarafina kwa sababu huwezi posti tu picha ya mtu hivi hivi, ukiangalia ni brand alafu huwezi kuweka tu emoji za hivi. Yawezekana labda Nay wa Mitego amefall in love kwa Sarafina, ama yupo kwenye penzi zito na Sarafina, ama kuna nyimbo inakuja kati ya Sarafina na rapa Nay wa Mitego, kwa sababu nafahamu wote wanafanya mziki wa Bongo Flava kutokea nchini ya Tanzania, japokuwa Nay wa Mitego amekuwa ni mtu ambaye amebase kwenye hip hop sana. Sasa nikisoma kwenye upande wa comment section, kuna watu wanasema kwamba ndo unaishi humo au ni question ameweka, amejiuliza fans wake huyu hapa. Mwingine amesema kwamba umetisha sana kumposti demu wako. Umeona eh? Mwingine amesema kwamba mtoto mzuri, rais wa kitaa, unataka tukae hapa eh? Mwingine ameuliza kwamba hivi upo nyonyo? Watajuaje bila kukuposti? Ina maana labda amemposti, mmeshamfahamu. Mwingine ameandika kwamba hatimaye mtumbwi umetia nanga kondeni, akiwa na maana kwamba Nay wa Mitego ameshatia nanga kwa mtoto mzuri Sarafina. Mwingine ameandika Neye, unataka kusema nini? Mwingine ameandika kwamba huyu dada kuimba anaimba, ila shida mavazi yake. Ukiangalia kweli hii picha ya Sarafina kama amekuwa mavazi ya moto sana, au unahisi labda umbo lake tu ndio linachochea kuonekana vitu hot kama hivi hapa. Mwingine ameandika kwamba kipi ambacho sikijui kuhusiana na Nay? Wa kwanza tulipiga chini, wa pili tulipiga chini, na unataka uende kumharibu mtoto wa watu tena, akimaanisha kwamba je, Nay wa Mitego anataka aende kwa huyo hapa. Mwingine huyo hapa ni Baddest ambaye tunafahamu ni mwanamuziki wa Bongo Flava na hip hop kutokea nchini Tanzania. Yeye ameandika kwamba ameshangaa kwamba he, vipi? Wengine wameendelea kujiuliza pia maswali kwamba Nay wa Mitego ndo tunakaa hapa na vitu kama hivyo hapo. Sasa hii ni picha ambayo Nay wa Mitego ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nafahamu Nay wa Mitego sasa hivi tulikuwa na tetesi za kutoka na mrembo mmoja kutokea Instagram ambaye anafahamika kwa jina la Gida, lakini mpaka sasa hivi hatuoni matukio ambayo yanaendelea kutokea kwa Gida pamoja na Nay wa Mitego. Hatufahamu kama ameshaachana ama inakuwaje. Na Nay wa Mitego kumposti Sarafina anamaanisha nini? Kwamba ni mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano ama unahisi wawili hao watakuwa na ngoma ambayo inakuja. Lakini Nay wa Mitego ametoka kutoa album sio muda mrefu, Rais wa Kitaa. Tufahamu kama kutakuwa na project mpya kwa hivi karibuni. Basi poa, ngoja nikuachie wewe swali. Unahisi Nay wa Mitego na Sarafina wanaendana? Watafaa kuwa kwenye mahusiano ama inakuwa vipi? Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio. Hii ndio sehemu yake. Sasa hivi niseme thank you for your time. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kutufollow pale Instagram natumia Bongo Plus TV. Mimi natumia Lil CK kwa habari, burudani na matukio. Lakini usisahau pia nimekuletea video ama nimekuandalia video ambayo inahusiana na issue zima ya kama unautumia mshumaa ama ulishawahi kutumia mshumaa. Je, unajua mshumaa huo unaotumia una siri gani ambazo zimeubeba mshumaa huo, ama unahisi mshumaa kwa nini unatumiwa katika sehemu kama vile makaburini, birthday ya mtu, ama mtu akiwa amefariki dunia kwa muda huo watu wanatumia mshumaa. Mimi nimekuandalia hiyo video, kazi yako ni kwenda katika page yetu ya Bongo Plus TV na kuclick video ambayo unaiona pale nimekuwekea kuhusiana na mshumaa. Sasa hivi niseme nashukuru kwa muda wako.